Okay, zile video ulizingua mkuu, fanya yote ila usikatishe mtu tamaa mkuu. So my brothers and my sisters, listen up. Kwanza kabisa ningependa kuomba samahani kwa trader yote ambao nimemkatisha tamaa kwa namna moja au nyingine. Maybe ngoja niwape story kidogo. Kuna kipindi kwenye maisha yangu I was so desperate about making money. Yani nilikuwa nataka sana nitengeneze hela yangu mwenyewe. Kipindi kile I think nilikuwa nimemaliza form 4 maybe. Nimemaliza form 4 and nilikuwa nataka niende chuo, sikuenda advance. Bro, mimi nimepitia schemes nyingi. Una zile schemes zile za invite a friend, sijui ualike mtu upate bonus, sijui uangalie video, uangalie, nimeshapita huko. Ah, mambo ya dropshipping mnasikia online wanafanya wenzetu huko, nimeshapitia huko. Ah, mambo ya account management, sijui nimpe mtu anitradia account yangu, nimeshapitia huko. Bro, nimetry business model nyingi. Lakini let me tell you one thing. The only business model ambao nikaja nikaijaribu mwenyewe baada ya kulearn the hard way kwamba hakuna atakaye nishika. Yani hakuna ambao atanishika mkono kuniambia hela hizi hapa, Kasy, hela hizi hapa. Nilijifunza kutrade mwenyewe kwa baada ya kutapeliwa hela. Na sio kwamba nimetapeliwa kwa sababu ni mjinga, desperation, yani kuwa desperate na kitu kinakufanya unafanya maamuzi ya kijinga sana. I hope wengi mtarelate na hii. Yani unaweza ukawa una akili sana au ni smart sana, lakini the moment umeallow desperate, kuwa desperate kwenye maisha yako. Kwa maana tunashauriwa most tusifanye maamuzi tukiwa tuko at the peak au at the lowest. Tuwe tumebalance. Brother, mimi nimejifunza trading the hard way. Kwanza nimesoma YouTube, nikaona mambo ni mengi. Nishapitia sana kwenye hizi semina za kufundishwa bure, sijui kufundishwa, lakini at the end of the day haisaidii. Yani anything for free bro, yani in this world anything for free is not valuable. Yani it won't help you. Mpaka nilipokuja kujua bila kuinvest hela sifiki. Ilinibidi nitafute, nilikutana na mentor mmoja IG. Yeye alinifundisha mimi kutrade na ndo hadi leo natumia hiyo approach yake au mimi nimezunguka sana bro, na the only business model ambao namshauri kijana wa Kitanzania ajifunze itakao kumsaidia angalau hata basi asipokuwa tajiri awe tu angalau anaweza ku manage mahitaji yake mwenyewe ya kila siku bila kutegemea mtu eh, ni kutrade bro. So mi sipo hapa kwa ajili ya kukatisha tamaa, nipo kwa ajili ya kukwambia uhalisia. Je, are you ready for the battles? Ni nyingi sasa, kama bado hauko financial okay and obviously hautopata guidance nzuri, kwa sababu mtu hawezi akatoa muda wake kufundisha free unless ni kaka yako au ni ndugu yako. So you have to give money so at the exchange of value. Mimi ile video sikutegemea itaenda viral kiasi kile. Ile siku tu nilikuwa naumia kwa sababu mimi most of times huwa nishazoea kujirekodi content tu, sijui imekuwa naturally. I like talking to the so wanangu ma traders, kama ni beginner, shout out to you man, ila usije kwenye kutrade kwa mindset ya kwamba unataka kuwa tajiri kwa ndani ya mwezi au wiki au siku bro. This is not a get rich quick scheme. Anyways, tusikate tamaa wanangu, maisha ni magumu.